Msisitizo utolewe kwa viongozi hawa kuepuka matumizi ya walinzi binafsi. Ndugu viongozi, sisi ni viongozi, tuna maelekezo yetu. Wengine wangetamani kuwa na walinzi, lakini kila jambo lina maelekezo yake. Wengine wanaamua kuwa na walinzi wao, wanachukua mtu huko mtaani anakuwa mlinzi ambaye yuko karibu na wewe na anasikiza simu zako, mijadala yako, anapitia nyaraka zako, akiwa sio mtumishi wa umma. Lakini wengine makatibu au wasaidizi wetu wale wanaochukua notes zetu. Serikali imeandaa utaratibu wa kuandaa hao na ndio watakuwa makatibu wenu. Inawezekana wewe umpendi, basi mwambie katibu mkuu akubadilishie, akupe mwingine aliyofanywa vetting, kuliko kumchukua kijana kutoka au kijijini au rafiki kutoka mtaani au ndio katibu wako. Tulizungumza sana hili wakati wa semina wakuu wa mikoa, lakini kwa mawaziri hatuna dosari kubwa sana, lakini bora kukumbushana kwamba ni muhimu hili tukalifahamu. Basi tuzingatie utaratibu huu. Swala la utawala bora kama nilivyosema, hili ni kwenda kulisimamia tu, na idara zilizopo chini ya wizara zetu ziweze kuzingatia yote ambayo yamewekwa kama vigezo vya utawala bora katika utimizaji wa majukumu yao ya kila siku. Hii ni pamoja na kukemea vitendo vya rushwa, lakini pia ubadhirifu wa mali na fedha za umma. Lazima jambo hili tulibebe kama jambo kubwa sana kwenye utawala bora, ili kila kiwango cha fedha kilichokubalika kufanya shughuli yoyote ile kwa wananchi kiende na kifanye kazi kama ilivyokubalika. Eneo jingine ni uzembe na ubadhirifu. Hili ni tarajio kwamba sasa tunaweza kukemea na kukumbusha wajibu wetu. Mnayo mamlaka ya kukemea, na hasa wazembe, wezi na ubadhirifu kwa kutumia sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa ndani ya serikali. Na kiongozi lazima uwe makini wakati wote kuhakikisha kwamba haya hajitokezi ndani ya taasisi yako. Wewe ni mkuu wa taasisi, wewe ndio kiongozi wa taasisi, simamia pia na taasisi ambata kwa zinatekeleza haya. Semina hii au mafunzo haya yanakuja kuwaimarisha katika kutambua falsafa ya kiongozi wa nchi katika kuwatumikia wananchi, uchapaji kazi, uaminifu katika utendaji kazi, uadilifu, lakini pia kutenda haki wakati wote kwa tunaowatumikia. Ndugu viongozi, ni imani yangu kuwa kupitia mafunzo haya vile vile mtapata ujuzi, mtafahamu miiko na maadili ya viongozi, na hatimaye mtakuwa watendaji wazuri zaidi na mfano wa kuigwa na watendaji wote walio chini yetu. Na hii ndio lengo mahususi ya mafunzo haya, na ni matarajio ya serikali kwamba mtaendelea kutenda kwa kuzingatia yote mtakayoyapata na kujifunza kutokana na mafunzo haya.
Natoa rai, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa wizara zote na idara na taasisi zote na wakala za serikali kuhakikisha zinapitisha watendaji wake wenye nafasi andamizi katika mafunzo yanayoandaliwa na kutolewa na taasisi ya uongozi hapa nchini. Jambo lingine la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni wizara, idara, wakala za serikali kuhakikisha zinatenga bajeti ili kupeleka watumishi viongozi katika mafunzo ya taasisi ya uongozi pamoja na watumishi wa kada za chini kwa chuo chetu cha utumishi wa umma. Mheshimiwa Waziri Mkuu, waheshimiwa mawaziri pamoja na manaibu waziri, tunaamini kuwa baada ya kumaliza mafunzo haya, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hatutakuwa kama tulivyoingia. Naamini tutaimarika kifikra, kimaadili na kiutendaji kwa kutekeleza majukumu yetu vizuri kwa kuzingatia kanuni, taratibu, sera pamoja na sheria za nchi na miongozo inayotolewa nanyi viongozi wetu.